Hallelujah, church.
Amen.
My name is Criminal Kasongo, and today we'll be talking about the topic love.
Jina langu ni Cremadel Kasongo na leo tutaongelea juu ya upendo.
We'll be talking about the kind of love that goes beyond emotions and reach every core of who we are.
Tutaongelea juu ya upendo ambayo inazidi maemotion yetu.
Love is one of the most powerful forces God has placed in this world.
Amen.
Upendo ni kitu kikubwa ambacho Mungu alitia katika dunia hii,
Yet is also one of the most misunderstood.
Amen.
lakini ni kitu ambayo watu hawaelewi.
Many people believe that love is only a feeling, something that changes with circumstances.
Watu wengine wanawazia upendo ni kitu ambacho kinabadilika na ma circumstance.
But scripture teaches us that love is far more than emotions.
Yes.
Lakini Biblia inatuambia upendo haina tu hisia,
It is a decision in a way of life.
ni decision ya maisha.
Yes.
Okay, we're going to start.
Tutaanza.
The Bible tells us clearly in 1 John chapter 4 verse 8
Biblia inatuambia katika John
that God is love.
kwamba Mungu ni upendo.
Love is not just something God shows.
Upendo haina tu kitu Mungu anaonesha,
It is who he is.
lakini ni gisi Mungu eko.
Amen. Amen.
Everything God does flow from love,
Kila kitu Mungu anafanya kinatokea katika upendo.
his creation, mercy, forgiveness, and salvation.
Uumbaji wake, msamaha, rehema na wokovu.
Amen.
Because of this, love is not optional for believers.
Kwa sababu ya hii upendo haina tu kitu unaweza kuchoose.
In Matthew chapter 22, verse 37 through 39,
Yes.
Katika Mathayo
Preach. Mm-hmm.
it reminds us that the greatest commandments are to love.
Yes.
inatukumbusha commandment ya mkubwa ni kupenda, upendo.
To love God with all of our heart and to love our neighbors as we love ourselves.
Yes.
Kumpenda Mungu na moyo wetu wote na pia jirani wetu.
Love is a foundation of our faith.
Yes.
Upendo inajenga imani yetu.
The Apostle Paul gives us a powerful description of love in 1 Corinthians chapter 13, verse 4 through 7.
Yes. Yes.
Apostle Paul anatuambia juu ya upendo katika Wakorinto wa kwanza.
He says that love is patient, love is kind, not jealous or proud,
Mm-hmm. Yes. Yes.
Amen.
not easily angered, and it keeps no record of wrong.
Yes.
Anatuambia juu ya upendo,
This kind of love challenges us because it requires self-control,
na hii upendo inatuchallenge because inahitaji kiasi,
Hallelujah.
humility,
inahitaji unyenyekevu
and grace.
Amen.
na inahitaji neema.
Name. Hallelujah.
Patience show our trust in God even when people don't trust us.
Uvumilivu inaonyesha gisi tunamtrust Mungu hata penye watu hawatutrust.
Love also reveals itself through kindness.
Na love inajionyesha katika kutenda mema.
In Ephesians chapter 4, verse 32,
Katika Waefeso
it instructs us to be kind and compassionate,
inatuambia tukue watu wa kutenda mema na wazuri,
forgiving one another just as how Christ forgave us.
Amen.
tukisameana kama gisi Yesu alivyotusamehe.
Hallelujah.
Kindness may seem small,
Uzuri inaweza kuwa kitu kidogo,
but it has a great impact.
lakini inafanya kitu kikubwa.
Amen.
A kind word or action can reflect Christ more powerfully than it may seem.
Amen.
Neno nzuri inaweza kureflect Yesu Kristo.
Forgiveness is at the heart of love too.
Msamaha iko inaketi katika ile upendo.
Amen.
Jesus teaches us in Matthew chapter 18, verse 21 to 22,
Yesu anatufundisha katika Mathayo,
that we must forgive not just once, but repeatedly.
tunapaswa kusamehe hapana tu mara moja, lakini kila mara.
Amen.
Forgiveness frees us from bitterness,
Msamaha inatutosha katika uchungu
and it also allows healing to begin.
na
Hallelujah.
We see
ina allow healing.
the ultimate example of forgiveness in Luke chapter 23, verse 24,
Tunaona mfano wa msamaha katika Luke,
when Jesus prayed for those who crucified him.
penye Yesu alipoombea wale waliomuua,
He said, "Father, forgive them.
akasema, Baba wasamehe,
They don't know what they're doing."
Yes.
maana hawajui wanachofanya.
Amen.
Love does not just ignore truth.
Upendo haikatali ukweli.
Instead, in Ephesians chapter 4, verse 15,
Lakini katika Efeso
it calls us to speak the truth in love.
inatuambia tuongee ukweli katika upendo.
Love corrects gently and restores faithfully.
Hallelujah.
Upendo unakorije katika upendo na uaminifu.
We love leads our words,
Tunapenda
Even difficult conversations can bring growth rather than division.
Yes.
Hata maongezi ya difficult inaweza kuleta maturity.
Jesus is a perfect example of love in action.
Yesu ni mfano mzuri wa upendo.
In John chapter 13, verse 34 through 35,
Katika John 13
records Jesus saying that people will know him as his disciples by our love for one another.
Yes.
inaongea juu watu watatujua kwa upendo wetu kwa kila mmoja.
Hallelujah.
He loved the rejected,
Alipenda wale waliokataliwa.
he healed the broken,
Yes.
Aliponya wale waliokuwa wamevunjika.
and he welcomed sinners.
Na aliwa welcome wote wenye dhambi.
Yes.
Ultimately, in John chapter 15, verse 13,
Katika Yohana 15
it tells us that there's no greater love than the one we laid down for life.
inatuambia hakuna upendo mkubwa kwamba ule wa Yesu Kristo aliyotoa maisha yake juu yetu.
Amen.
And that's exactly what Jesus Christ did
Yes.
Na
for us.
Preach.
hii ndio upendo yenye Yesu alionyesha kwetu.
So, how do we live our lives daily?
Tunaweza kuishi maisha yetu je kila siku?
In Colossians chapter 3, verse 14,
Katika Wakolosai
it encourages us to put on love,
Mm-hmm.
inatuambia tukamate upendo
which binds everything together in perfect unity.
ambayo inaunganisha kila kitu kwa moja.
We are called to love in our homes,
Tunaitwa tukuwe na upendo katika manyumba zetu, katika masomo zetu,
in our schools, in our workplaces,
Amen. Yes.
katika makazi zetu na katika
and in our communities.
Amen.
makomunite yetu.
We are even called to love our enemies.
Na tumeitwa tupende hata wale wasiotupenda.
As Jesus teaches us in Matthew chapter 5, verse 44,
Yes.
Kama Yesu anafundisha katika Mathayo,
Yes.
for praying for those who opposed us.
Yes.
tuwaombee wale ambao hawatupendi.
We have to choose love and we have to choose the light.
Hallelujah. Yes.
Tunapaswa kuchagua upendo na mwangaza.
In 1 Corinthians chapter 13, verse 13,
Katika Wakorinto wa kwanza 13:13
it reminds us that faith, hope, and love remains.
Yes.
inatukumbusha matumaini, upendo inabakia.
But the greatest of these is love.
Lakini ya mkubwa sana ni upendo.
Amen.
Love has the power to heal wounds,
Mm-hmm.
Upendo iko na nguvu ya kuponya, ya
restore relationships,
Amen.
kurejesha hata ma relationship
and draw people closer to God.
na kuwaleta watu karibu na Mungu.
Yes.
Let us ask God to fill our hearts with his love.
Tumuombe Mungu atujaze mioyo yetu na upendo.
Amen.
In Romans chapter 5, verse 5,
Katika Waroma
which says God pours his love into our hearts through the Holy Spirit,
Amen.
inasema amemwaga upendo wake kupitia Roho Mtakatifu.
we may not just speak about love,
Hatuwezi tu kuongea juu ya upendo, lakini tunapaswa
but we should live about it daily.
Hallelujah.
kuishi katika upendo kila siku.
Hallelujah.
The message of love connects to Christmas because Christmas is the greatest demonstration of God's love.
Amen.
Message ya upendo ina connect na Christmas kwa sababu Christmas inaonyesha upendo wa Mungu.
It's not about the celebration of birth.
Haina tu juu ya celebration ya uzaliwo,
It's the celebration of God stepping into a broken world out of love for us.
Yes.
lakini celebration ya Yesu kuja katika dunia iliyovunjika kwa sababu yetu.
Yes. Yes. Amen.
The Bible tells us in John chapter 3, verse 16,
Biblia inatuambia katika Yohana 3:16,
God so loved the world that he gave his only son,
kwa maana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanake pekee,
Yes.
and whoever believed in him shall not perish.
Amen.
ili kila amwaminie asipotee.
Amen.
Christmas is the moment when gifts were given.
Christmas ni wakati ambao zawadi zilipewa.
God didn't love us from a distance.
Yesu hakutupenda kwa mbali, lakini
He came near us.
Yes. Yes.
alitupenda kwa karibu.
Through the birth of Christ, God wrapped his love in flesh and sent it to live among us.
Yes.
Kwa uzaliwa wa Yesu, Yesu alikuja kama mwanadamu.
Preach. Mm.
Christmas shows us that love is sacrificial.
Christmas inatuambia kwamba upendo ni kujitoa.
In 1 John chapter 4, verse 9 through 10,
Katika 1 John 4:10
it explains that God shows his love by sending his son into the world so we might live through him.
Yes.
inatuambia Yesu alitoa upendo wake akatuma mwana wake ili tupate kuishi ndani yake.
Jesus was not born into comfort or luxury,
Yesu hakuzaliwa katika mazingira mzuri, lakini alizaliwa katika mazingira ya humbleness.
but into humility. This reminds us that real love serves sacrifices and put others before ourselves.
Inatukumbusha kwamba upendo mzuri inatia watu mbele before ourselves.
Christmas also reveals that love is for everyone.
Inatufundisha kwamba upendo ni wa watu wote.
The angels announced Jesus' birth in Luke chapter 2, verse 10 through 11,
Wamalaika walitangaza uzaliwa wa Yesu katika Luke 2 mpaka 11.
saying it was good news and great joy for all people.
Wakasema ilikuwa habari njema na furaha kwa watu wote.
Shepherds, wise men, and the poor
Wachungaji na watu wote
were all invited.
walikuwa invited.
God's love does not exclude, it welcomes.
Upendo wa Yesu hautugawanyi, unatukaribisha.
At Christmas, we see love bringing hope and light.
Kwa Christmas unaona upendo unaleta matumaini na mwangaza.
In Isaiah chapter 9, verse 2 to 6,
Katika Isaya
it speaks of people walking in darkness,
inaongea juu ya watu wakitembea katika giza wakiona mwangaza mnene,
seeing a great light. And that light was Jesus Christ,
na hiyo mwangaza ni Yesu Kristo, mfalme wa amani.
the Prince of Peace. In a world full of fear and brokenness,
Katika dunia ya woga na kuvunjika,
Christmas reminds us that love has entered the darkness to overcome it.
Christmas inatukumbusha kwamba upendo umeingia katika giza,
In our last point, finally, Christmas calls us to live out that love.
na Christmas inatuita ili tupate kutembea katika hiyo upendo,
Because God loved us first.
kwa sababu Mungu alitupenda kwanza.
Just as in 1 John chapter 4, verse 9,
Kama katika Yohana 4:9
it says that now we call to others to love.
inasema tumeitwa kupenda wengine,
When we show patience, kindness, forgiveness, and generosity,
tukionyesha uvumilivu na utu wema,
especially during the Christmas season,
hasa katika wakati wa Christmas.
we reflect that the love that began in the manger.
Tunaonyesha upendo ulioanzia katika hori la ng'ombe.
So when we talk about love,
Tukiongelea upendo,
we are talking about Christmas.
tunaongelea Christmas.
The manger, the cross, and the empty tomb all tell one story.
Hori la ng'ombe, msalaba na ile grave inaonyesha story moja.
God loves us.
Mungu anatupenda.
Christmas is the beginning of that story.
Christmas ni mwanzo wa hiyo habari,
And love was the reason why it was written.
na upendo ni sababu ambayo iliandikiwa.
Thank you so much.
Asante sana. Amen, amen, amen.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa.
Amen.
Kid, show love to your friend.